Wananchi waliojenga nyumba za kuishi na nyumba za biashara katika mpaka huo,licha ya kutii agizo hilo, pia wamesema wangepatiwa muda angalau wa miezi 2 ili waweze kumudu gharama za kuanzisha makazi mapya.
Mara ya kwanza tulitangaziwa na yule waziri kwa tuondoke, tulipewa miezi 3. Kwa sasa hivi tunaomba tu Mheshimiwa Rais waongezee wananchi muda wa kuhama, kwa sababu kuna wengine wana nyumba wanaishi huu mtaa.
Kwa sababu ni swala ambalo limekaa muda mrefu, kwa hiyo lisingekuwa la haraka mno. Kwa hiyo mimi namuomba Mheshimiwa Rais kwamba kidogo angevuta subira ili wakazi wa hapa mpakani maisha yao yasije yakavurugika ghafla na wakabaki wanalaumu maisha yao yote.
Kama rais alivyoongea, na ukiangalia mpaka jinsi ulivyo, kwa kweli haupo kistandard zaidi. Labda angeweza kutusaidia tuendelee kwanza kufanya biashara, labda kuanzia mwakani mwezi wa 6 atusaidie kwa hilo, kwa sababu wakati tuliokuwa nao ni mgumu, maana vyumba saizi hapa Tunduma ni bei kubwa.
Ikumbuke kuwa Rais Dr. Magufuli alitoa agizo hilo Oktoba 5 mwaka huu akiungana na rais mwenzake wa Jamhuri ya Zambia Edgar Lungu walipokuwa wakizindua kituo cha pamoja cha forodha.
Wapo watu wamejenga kabisa kwenye buffer zone. Chumba cha watoto kiko Zambia, chumba cha mama kiko Tanzania. Ni lazima mpaka demarcation za mpaka lazima ziwepo. Tusipofanya hivi, siku za usoni tutakuja kuleteleza matatizo. Ni lazima tuishi kwa utaratibu uliowekwa.
Baada ya agizo hilo la Rais Dr. Magufuli kuwataka waliojenga ndani ya mpaka huo kuondoka, mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Elias Mwangela ametoa siku 21 kwa wananchi waliojenga eneo hilo wawe wamebomoa wenyewe kwa kuwa wamevunja sheria, na hatimaye wakazi hao wameanza kutii agizo hilo.
Hapa mpakani wakikubomolea, kwa sababu wewe umeweka duka lako upande wa nchi nyingine. Kwa hiyo mimi kama mkuu wako wa mkoa nakwambia kwamba umevunja sheria ya nchi hiyo ambako umeweka biashara yako. Na wao, Rais wa Zambia ametoa maagizo kwamba mbomoe.
Sawa. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Songwe, mimi ni Ibrahim Yasini wa Kayuni TV Online.